Mambo ya kuzingatia unapokuwa na mashaka na usalama wa maisha yako kwa watu wasiojulikana. Elimu muhimu ya kujihami kwa wanaharakati, wanasiasa, wakosoaji wa serikali na wafanyabiashara. Hii inaweza ikakusaidia. Ukihisi upo hatarini, unafuatiliwa na watu usiowajua, au ukiwa umepata taarifa kuna watu wanakufuatilia kwa nia ya kukutisha au kukudhuru, basi tuliza akili yako na ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jifunze kukariri mazingira yanayokuzunguka kila eneo unalokuwa, iwe sehemu za starehe, nyumba ya ibada, kazini, sokoni au njiani. Kariri rangi za nguo za watu wanaokuzunguka, rangi za magari, namba za magari, pikipiki. Pia kariri sura au nyuso za wanaokuzunguka. Pia kariri maumbile ya wanaokuzunguka kila eneo unaloama. Jambo la pili, jifunze kukariri magari yanayopaki jirani na usafiri wako, rangi za magari unayoyakuta, magari mapya yaliyokuja kupaki baada yako na idadi ya magari hayo. Jambo la tatu, ukiona sura au uso wa mtu uliomkariri mwanzoni unaiona tena njiani au eneo jipya, anza kuitilia mashaka sura au uso huo kwa kuanza kuangalia kila hatua ya anachokifanya, watu alionao na kama anawasiliana na watu katika eneo hilo. Jambo la nne, kama ukiona gari ulioikariri unaiona tena barabarani au eneo lingine la kuegesha magari mkiwa pamoja, itilie mashaka gari hilo kwa kuzingatia mwelekeo wake, spidi yake, na kama bado inaendelea safari moja na wewe au imeishia njiani. Mfuatiliaji ni kama mwindaji, wakati anakutafuta anatafuta taarifa zako, na wewe jishughulishe kwa kutafuta taarifa zake. Uliza wenyeji wa eneo hilo kama wanamfahamu. Uliza wahudumu kama wamezoea kuona sura kama hiyo, au kama ni mteja wako. Ukiweza mpige picha kwa siri bila kuonekana. Jambo la sita, kama umeshuku juu ya mtu anayekufuatilia na kumbaini, ni vizuri ukachukua tahadhari unapoenda chooni au kwenda eneo la maegesho ya magari kwa kuomba msaada kwa kusindikizwa na watu ulionao, au ita watu wako unaowaamini waje kukusaidia kukutoa katika hatari. Kama utaona una msaada na eneo la maegesho lipo kizani kiasi cha kutojua kinachoendelea, chukua mwelekeo tofauti na liache gari lako eneo hilo kwa kutoroka kwa muda. Jambo la saba, wakati umefikia uamuzi wa kutoroka na kuacha gari yako au usafiri wowote, zingatia kutokuaga watu ulionao mezani. Basi acha vinywaji vyako katika mazingira ya kuonekana bado upo jirani. Zima simu yako wakati unatoroka hadi utakapofika eneo salama. Jambo la nane, kama unahisi zoezi la kufuatiliwa ni endelevu, hakikisha unatembea na kampani ya watu unaokuwa nao na unawaamini kwa ajili ya usalama wako. Jambo la tisa, kama zoezi la kufuatiliwa ni endelevu, anza kujihami kwa kutembea na silaha. Weka kamera za kurekodi matukio katika gari yako, ofisi au nyumbani kwako. Jambo la 10, kama zoezi la kufuatiliwa ni endelevu na kitambo, anza kubadili njia zako ovyo kutoka nyumbani au kwenda kazini. Muda wa kutoka na kurudi usitabirike kirahisi. Badili ovyo usafiri wako unaotumia siku zote kuzuia kukaririwa kirahisi. Usiwe na mazoea ya safari moja kwa moja kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Simama kwa vituo ovyo, sehemu salama kuchunguza kama upo peke yako njiani. Jambo la 11, utakapokuwa umebaini unaongozana na gari unayohisi inakufuatilia kwa umbali mrefu, ufanye mambo yafuatayo.
Jambo moja, sogeza silaha yako na iweke tayari kwa lolote kama unayo. Lakini jambo la pili, usikubali gari hiyo ikupite na kukaa mbele yako kama eneo hilo hakuna watu wa kukupa msaada wa haraka. Tatu, egesha gari yako kwa kuiweka katikati ya barabara kuzuia asikupite na kukuzuia sehemu ambayo hutopata msaada. Usiruhusu kufanya jaribio la kupunguza mwendo ili mtu hatari apite eneo hilo uweze kupata msaada wa uhakika. La nne, kama huna silaha na bado unafuatiliwa bila kujua madhumuni yao, anza kuwaza sehemu ya kwenda kusimama na yenye msaada wa uhakika. Tano, unashauriwa kuwasiliana na watu wako na kuandaa kwa taarifa juu ya kufuatiliwa kwako na kwamba utakapofika wewe tayari kwa lolote katika kukupa msaada. Sita, katika mazingira ya jeshi la polisi kutuhumiwa kwa kiasi kikubwa, kukimbilia polisi haiwezi kuwa salama unapokuwa hatarini au unakimbizwa. Waliojaribu kuingia kambi za jeshi, rekodi zinaonyesha walipata msaada wa uhakika, wasiojulikana walipitiliza. Hizi ni mbinu ambazo zinaweza kukusaidia unapokuwa unafuatiliwa na watu wasiojulikana.